Anachokiimba hamna, anaimba nyimbo za hapa hapa ndani hapa.
Kwani hana BT?
Nani? Diamond hana BT. Kikombe cha BT nyumbani kwake hana. Tusingepumua hapa mjini kama angekuwa na BT mwamba. Umeelewa sijui. Kama Diamond anataka kweli atuletee BT kabla hajafeli kwenye mziki au kabla hajastaafu, basi atoke kwenye utoto. Sawa? Arudi kwenye utu uzima. Kwa sababu alivyoona audio imefeli, sio bana? Ndo akatoa ile video chake.
Wewe kwani we
Audio ilifeli, haikusogea blaza. Lakini baada ya kutoa hiki video, sio bana? Ndo ngoma kidogo imeanza kusogea.
Kivideo.
Umeelewa sio? Lakini mwisho wa siku Diamond lazima tumwambie ukweli. Tunakudai nyimbo huu mwaka na 2026 bado. Hizi ngoma za kuachia akina Lava Lava, sawa? Akina Nandy. Alafu nilisikia kwa Armando kwamba hii beat ilikuwa ya Nandy. Kwa nini ulimpola Nandy? Ungemwachia Nandy, ndo level zake hizi. Hii kama beat ilikuwa Nandy, wewe kwani uliichukua? Hana ngoma ya kumsimamisha mtu akasema yes, safari hii jomba umetukamua. Hana.
Haipo kabisa.
Mwenzake hapa ametoa tena 6 around pamoja na wewe uko wapi? Tena 6 around hizo hapa. Hebu chukua 6 around alafu chukua hii sikiliza. Yaani chukua 6 around ya Harmonize alafu chukua hii hapa. Alafu weka pale. Alafu mwekee mzungu au mwekee msomi mwenye akili zake. Mwambie wewe unaenda wapi pale kwenye hizo ngoma. Asiwe chizi, usimvutishe bange, usimpe pombe. Awe na akili yake, alafu weka 6 round pale, alafu weka pale nini? Hii sijui nyimbo yenu mnahitaji sijui. Jinsi alivyo na hii ngoma ni kweli?
Kwamba haviendani.
Yaani ni mafuta na maji. Ni vitu viwili tofauti.
Lakini challenge nyingi.
Challenge nyingi za wapi wabu itakuletea nini?
We issue ni kwamba feedback.
Ndo swali langu. Ndani hapa hapa tutasumbuana, tutanyanyasana. Lakini hicho kitu ambacho wewe unakilenga ili upindue wasanii wengine wa hapa ndani kwa nyimbo hizi bado kuishne.
We kwa ile kauli yake kwamba mimi international.
International wapi bana? International yuko hapa hapa naimba imba.
Kwa ile kauli ya kwamba hakuna kenge aifute.
Kenge ni yeye sasa. Afu Rayvanny asemaje? Ana BT. Amuita nani kenge sasa? Kwa hiyo kauli yake ya kenge inamzabua mwenyewe makofi.
We hakuna kenge.
Watoto wanamshika sharubu. Wana we he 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 he. Akilala anamsha mshua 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 mshua.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, mwanamuziki Diamond Platnumz alifanikiwa kuachia video yake ama ngoma yake ya Tunatulizana, na imani wengi imeona na ametoa comment humo, wenye kuponda video wameponda, wenye kupongeza wamepongeza kwamba Diamond Platnumz hana ubunifu, mwaka umeanza amekuja na video ama ngoma ya kawaida kabisa ambayo haiwezi kumpa tuzo ya aina yoyote, kwa sababu ngoma kama hizi za Tunatulizana ni ngoma za hapa hapa nyumbani, yani home sweet home, sio ngoma za kwenda international, au sio bwana? Na wala Davido hawezi kushtuka kwa ngoma kama hizi kwamba Diamond Platnumz ameachia ngoma, au sio bwana? Nikaona nije nipige story na MENEJA Dingano hapa na yeye azungumze, atoe maoni yake kuhusu hilo goma. Bwana Dingano, nyama kabisa.
Niambie. Yeah, good.
Bwana Diamond Platnumz amefanikiwa kuacha video ya Tunatulizana. Nimeona wengi wamemkosoa, wengi wameponda kwamba Diamond Platnumz ubunifu umeisha. Mwaka umeanza, amekuja na ngoma ya kawaida sana hii. Wewe unaonaje?
Mimi kwa upande wangu nyimbo nimesikiza jana na nimeiona jana. Sawa. Nimeangalia nyimbo, nimesikiza nyimbo. Kwa kuwa yeye anajifanya yeye big. Yeye yani yeye big, yeye mfalme wa Bongo Flava, yeye ndio kila kitu kwenye muziki wa Afrika Mashariki na Kati, sio bana? Kwangu mimi binafsi Dingano, hiyo ngoma sio level zake.
Ni ya kawaida.
Hiyo ngoma itakuwa imbe Mbosso. Sawa? Akina Mario huko. Sawa bana. Lakini sio international kama anazozitafuta yeye. Kwani gongelea msumari na hii si ndio yale yale? Au unakosea?
Ni copy paste.
Au si yale yale? Alafu vile vile amechukua vionjo vya Alikiba na Nandy.
We
Wewe umesikiza vizuri ngoma? Ala zake, instrumento zake, nini instrumento zake, biti zake. Kama umeenda kwenye Armando, nani Armando, sio bana? Sio yeye peke yake. Kila mtu, sio bana, anamwambia kwamba blaza, madini yameisha. Umekopi humo hii nyimbo ya Nandy na Alikiba. Unaipata ngoma yao ile? Sikiliza ile ngoma. Wewe sikiza ala na biti zake na vile vinanda. Nandy na Alikiba. Kwa hiyo ubunifu kwangu mimi kwa Mwambino nimeshaongea miaka miwili nyuma. Mimi sitaweza kuongea tena. Mwamba ubunifu umeisha.
Watu wananitukana mitandaoni, mimi sina akili, mimi sijui hivi. Wewe tukana, fanya kila kitu. Ila lazima tuamshane ukweli. Diamond kwa sasa hivi mziki wake umeisha. Hii naongea huu mwaka wa tatu. Miaka miwili nyuma nishaongea. Hii ni 2026. Ubunifu hamna. Kila kitu mule ndani mule hamna kitu. Yaani umeweza kuchukua wasichana kutoka South East, sijui Asia, sijui wapi, sijui wapi, ili mradi tu uboost kitu fulani. Maana yake unatumia nguvu kubwa kupitia watu wa nje wakati ndani kuna watu. Alafu unahitaji support, si ndio?
Na force.
Sana, kwa sababu alivyoona audio imefeli, sio bana? Ndio akatoa ile video chake.
Wewe kwani wewe
Audio ilifeli, haikusogea blaza. Lakini baada ya kutoa hiki video, sio bana, ndio ngoma kidogo imeanza kusogea.
Kivideo
Umeelewa sio? Lakini mwisho wa siku Diamond lazima tumwambie ukweli. Tunakudai nyimbo huu mwaka na 2026 bado. Hizi ngoma za kuachia akina Lava Lava, sawa? Akina Nandy. Alafu nilisikia kwa Armando kwamba hii beat ilikuwa ya Nandy. Kwa nini ulimpola Nandy? Ungemwachia Nandy, ndio level zake hizi. Hii kama beat ilikuwa Nandy, wewe kwa nini uliichukua? Wewe ulifikiria kwa sababu leo Valentine Day kipindi hiki tutatembea na upepo. Hamna kitu bro. Labda aliona kabisa nikitoa hii ngoma na kwa sababu mbele kuna wapenda nao hivi na hivi na hivi na hivi, ngoma itasogea. Sio kwa ubaya, lakini sio kwa ngoma hii. Kwa sababu mpaka leo hii, si ndio bana? Tena inasumbua. Hii nani huyu nani huyu? Hii nyimbo ya Harmonize nani huyu? Na Mbosso. Nini?
Leo.
Leo bado ngoma inasumbua. Ndio nyimbo ambayo inatafutwa kwenye digital zote mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi leo ya Harmonize na Mbosso ndio inafanya vizuri.
Nimekuambia hivi, katika ngoma ambayo inafanya vizuri kwa sasa toka ngoma itoke leo, Harmonize na Mbosso. Ni leo Tunatulizana hii ngoma.
Sio tunatulizana.
Hebu jiulize, mimi nimesikia ngoma leo asubuhi na video kwamba kumbe Mwambino ametoa chupa kama mara ya mwisho ile chupa ya Nandy na ya mchumba wake na yeye mwenyewe. Ngoma ilikaa kama wiki hivi. Haijasogea, haijaenda kokote. Wale wanaibu kuifuta tu ile ngoma. Umesema sio? Haya, amekuja kurudia tena matapishi. Brother, kaa chini, sio bana? Tengeneza vitamin music. Watu wakuelewe.
Si ndio amekaa? Si ndio amekaa ameachia.
Huu sio mziki sasa. Yaani hapa nimechukua kodi ya Armando. Armando anasema kwamba hii beat ilikuwa ya Nandy. Why amemnyang'anya Nandy wakati Nandy hizi ndo shape zake. Nandy hizi ndo pigo zake. Nandy hizi ndo hatua yake. Yaani Nandy hapa alipo hapa ndo level zake kwenye hii ngoma. Angemwachia Nandy beat yake aendelee maisha yake. Yeye amechukua amekuja kupooza moja kwa moja. Yaani hamna kitu. Mwambie tunakudai ngoma. Sio kwa ubaya. Kwangu mimi binafsi, mimi siwasemei watu. Kwangu mimi hapa Mwambino toka miaka miwili naongea nyuma, hana madini.
Lakini nimeona wachambuzi mbalimbali wanasema kwamba bwana Diamond Platnumz kanyoosha kweli kweli, lakini pia Diamond Platnumz kwenye kufanya promo yuko vizuri.
Unaweza ukafanya promo, ngoma mbovu itakupeleka wapi?
Sio promo tu.
Umeelewa sijui? Sawa, unaweza kwa mkali wa promo. Nyimbo haieleweki BT uta aya, okay. Twende mbele twende nyuma. Hii ndio nyimbo itata BT. Kwa sababu promo zimekuwa nyingi.
Mambo ya BT.
Au Grammy.
Kwa hiyo hamna Grammy hapa. Hamna.
Na ndio maana hana BT mpaka sasa hivi anazeeka. Anachokiimba hamna, anaimba nyimbo za hapa hapa ndani hapa.
Kwani hana BT?
Nani? Diamond hana BT. Kikombe cha BT nyumbani kwake hana. Tusingepumua hapa mjini kama angekuwa na BT mwamba. Umeelewa sijui. Hapa tu tupumue, wewe apate BT tutapumua hapa. Lakini mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli. Kama Diamond anataka kweli atuletee BT kabla hajafeli kwenye mziki au kabla hajastaafu, basi atoke kwenye utoto. Sawa? Arudi kwenye utu uzima. Tutamuelewa.
Kwamba aachie magoma ya kweli.
Lakini kama namnyang'anya Zuchu beat, atupate BT wala Grammy. Haiwezekani. Yani beat ametafuta, yani Zuchu ametafuta beat lake kwa wewe umeenda kumnyang'anya. Hebu niachie ngoma nipige mimi. Sawa, mpenzi wako, mkeo, lakini mwisho wa siku huwezi kuchukua haki ya mtu ikaja kwako, na ndio maana ngoma imekuwa bovu. Nyimbo imekuwa mbovu. Sawa bana. Audio imekuwa mbovu.
Lakini imesogea.
Video kidogo, nimekuambia imesogea, si baada ya kuona audio imefeli ndo akatumia nguvu kubwa kuchukua wanawake wa Asia wapi sijui wapi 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 wapi, ndo kaweka mle ndani.
Wale wadada.
Ndo kidogo imesogea. Yes. Mle ndani hamna mbongo bro. Sawa, alafu wewe unahitaji support kwa wabongo. Ina maana hapa ndani hapa hamna watoto wazuri hapa kuwaweka mle ndani.
Washazoeleka hao mzee.
Sio ameshazoeleka bro, aende chimbo humo. Asimame kwa watu wa vyuo humo. Kuna chuma humo mwanangu. Kuna vyombo viko town hapa baba, wewe hujaviona. Hata yeye mwambie mwenyewe hajaviona. Kwani yeye nani mpaka vione? Yeye kawa Mungu.
Lakini muda mwingi
Nyimbo ya Rayvanny ya Toto imeenda kufanyika wapi video? Sio Tanga. Na Vanny akakwambia Kenny humo umetisha. Lakini Kenny alikaa akasema hii ngoma nitaenda kushutia hapa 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 hapa. Yale maeneo wewe hujawahi kuyaona wala mimi sijawahi kuyaona. Vanny mwenyewe hajawahi kuyaona.
kwa mara ya kwanza.
Ndio kwa mara ndio ubunifu nataka vile. Tanzania hii baba kuna vitu kibao, kuna warembo kibao, kuna vitu kibao. Wala uhitaji kwenda sehemu yoyote. Sawa. Kwa hiyo alivyoleta wale watu ndio kidogo imesogea. Lakini Mwambino, narudia tena, huu mwaka wa tatu unaenda, miaka miwili nimeongea. Mwambino hana ngoma ya kumsimamisha mtu akasema yes, safari hii jomba umetukamua. Hana.
Haipo kabisa.
Mwenzake hapa ametoa tena 6 around pamoja na wewe uko wapi? Tena 6 around hizo hapo. Hebu chukua 6 around alafu chukua hii, sikiliza. Yaani chukua 6 around ya Harmonize, alafu chukua hii hapa. Alafu weka pale, alafu mwekee mzungu au mwekee msomi mwenye akili zake. Mwambie wewe unaenda wapi pale kwenye hizo ngoma. Asiwe chizi, usimvutishe bange, usimpe pombe. Awe na akili yake, afu weka 6 round pale, afu weka pale nini? Hii sijui nyimbo yenu mnahitaji sijui.
Okay. Sawa. Kwa hiyo leo ya Harmonize Mbosso pamoja,
Ndio nyimbo ambayo inatafutwa sana mpaka sasa hivi ya muda wote. Kwani hujui swala hilo? Au atakunyumiza umiza puzi.
lakini ndio jamaa kafungua mwaka hivyo.
Nani kafungua mwaka? Kafungua mwaka, si tumeufungua muda tena kwa kishindo. Yeye ameufungua mwaka na usogeza mwaka. Si mwaka tumeanza kufungua tarehe 25 Desemba mpaka sasa hivi leo tunasumbua huko kwenye digital tofauti tofauti. Yeye anamsumbua nani? Yaani yeye, sikiza basi, yeye anachoana Dulla Makabila.
Wewe unachuana na Dula
Kweli? Mwambino wa kuchuana Dulla Makabila. Kweli? Tukiongea tunaonekana huyu ana roho mbaya, huyu ana chuki, nitaendelea kuwa na chuki, nitaendelea kuwa roho mbaya, lakini kama nyimbo zenyewe ndio hizi, mimi nitaongea ukweli. Mwambino Kushne hana mipango sasa hivi kwenye mziki wa Bongo Flava, Vitamin Music, Mwambino hana. Lazima tuambie, alafu muendelee kuongea kwa mimi naongea sana. Okay. Nendeni kwenye comment hapo. Nyimbo hii aliyotoa Mwambino jinsi alivyo na hii ngoma ni kweli?
kwamba haviendani.
Yaani ni mafuta na maji. Ni vitu viwili tofauti.
Lakini challenge nyingi.
Challenge nyingi za wapi wabu, promo itakuwa nyingi. Itakuletea nini? Ndo swali langu.
Wewe issue ni kwamba feedback.
Ndani hapa hapa tutasumbuana, tutanyanyasana. Lakini hicho kitu ambacho wewe unakilenga ili upindue wasanii wengine wa hapa ndani kwa nyimbo hizi bado Kushne.
Wewe kwa ile kauli yake kwamba mimi international.
International wapi bana? International yuko hapa hapa anaimba imba nyimbo za wewe. International kwa unaenda kumpora Zuchu beat. International unampora beat Zuchu. Nenda Nigeria hapo. Sawa, kama international. Ingia Ulaya hapo kapiga kozi hapo. Au sio bana? Ingia Dubenga huko. Sio bana? Ingia Blaza, kuna machimbo kibao kwenda kutulia wewe ukatoa madini. Hivi mimi sio kwamba nafagilia minyama. Amone Harmonize.
Wewe aige kule.
Wewe umeshamwona Harmonize nyimbo zake ana copy copy, anaigaiga. Na nyimbo za Harmonize zinakaa kwenye masikio kiasi kwamba hata waziri anapiga makofi na anatikisa kichwa kwenye gari huko anaendesha. Kisa 6 around mbunge atikisi kichwa au waziri. Leo atikisi kichwa kama yuko na wife ndani. Ni vitu ambavyo vipo tena leo hii, kama leo ndio siku wapenda nao ile nyimbo ya leo ile ndio challenge kibao huko TikTok, sijui Instagram, sijui wapi huko, sijui wapi huko, sijui wapi. Kote ni yeye anatamba yeye. Nyimbo imetoka toka na 2025 mwezi wa 12. Ile ngoma inafanya kazi mpaka leo. Huyu mwamba katoa ngoma juzi tu hapa mpaka sasa hivi wengine bado hawajasikia. Mimi nimesikiza leo.
Kwamba wengine hawajaiona.
Mimi nimesikiza leo, nimeiona leo. Si uwe na time. Kitu kizuri brother, hata kama kwenye bodaboda unakisikia tu, sometimes unafungua nini simu. Hata kwenye daladala, Harmonize. Mbosso, Marioo, Kunta. Sasa wewe ngoma mpaka uisearch.
Kwani hii wamesearch tu.
Mimi nimesearch. Nikaona kwa nini vipi mbona kama kitu kipya hichi? Ndo nikaangalia kidogo nikaona kumbe Mwambino. Nikiangalia namba zake nikapita hivi.
Umeona namba nzuri au?
Brother, kwa uwezo wa mjomba tofauti, yani kwa uwezo wa mjomba, si ndio bana? Kwa yeye anavyojiita, si ndio bana? Na ushubwada kama wanaotoa bado sana. Watamgaragaza sana kina Mbosso, akina Harmonize na Rayvanny kana Lavalava. No, Lavalava toa, akina Rayvanny, Harmonize, Mbosso, Marioo watamgaragaza sana blaza.
Kwa jamaa wewe. Kwa hiyo vijana wake atamgala.
Sisi mpaka sasa hivi wamemshusha chini. Mpaka sasa hivi anapiga goti Mwambino kwa watoto. Watoto wanamcharaza vibao. Wanatoa magoma makali, mahiti makali. Ushansoma. Alafu ngoma ambazo zinasikika na zinakaa kwenye masikio muda mwingi.
Kwa ile kauli ya kwamba hakuna kenge aifute.
Kenge ni yeye sasa. Alafu Rayvanny asemaje? Ana BT. Amuita nani kenge sasa? Kwa hiyo kauli yake ya kenge inamzabua mwenyewe makofi.
We hakuna kenge.
Watoto wanamshika sharubu. Wana we akilala anamsha mshua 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 anaamka. Yaani wewe chukua hichi. Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Marioo, haki ya Mungu anamnyima usingizi Diamond. Na hawa wawili ndio wanamnyima kabisa usingizi Diamond, Harmonize na Rayvanny. Wewe chukua hichi.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.